Babes, usikie.
So acha tu nitulize tu akili yangu tu hata angalau tu kidogo. TV umeacha imeibiwa, zimeenda na woofer zimeenda. Mimi sasa nitafanya nini ingine?
Hello, what's up my beautiful people? It's a girl here, Brolin. Guys, mwamiss. Alafu thank you guys for subscribing. Naona tunaenda mbio mbio, we are road to 20K guys. Twende hivyo hivyo mbio mbio guys. Now if you watch this video and you have not watched our previous video, kindly go check them and subscribe if you haven't subscribed to this channel, okay? I love you guys, you know I got it. And so your girl is here again. You know, juzi tu nimeprankiwa hapo ati oh, sijui ama nani, and who am I guys? Ina ni moto, ina ni kali, ina mtalia, mtalia na mtati, mtatu respect Team Brolin walai. So guys, I had an idea today. Boy wenyu alitoka mashughuli hapa na pale, and so I planned this with my neighbor here. Nikamwambia akuje anisaidie kung'oa TV huku, tukatoatoa everything and all that. Now it is here. Do you know what guys? You don't know. Nataka niende nifiche bedroom. Of course akiingia namwambia tumeibiwa TV, tumeibiwa woofer. Siku kwa I was not around, nilikuwa nimetoka, kuna stuff nilikuwa nimeenda kuangalia ama nilikuwa nasindikiza best yangu. Anything yenye nitamwambia guys, then mwambie kurudi nikapata door iko open. Kwanza nitamwambia door ya balcony nilipata iko open, so I don't know. Si ya mbele ya balcony, at least it makes sense. Ilipata iko open, I don't know what happened hivyo. Alafu tusikie atafanya aje guys, tuone reaction yake itakuwa aje. Meanwhile naenda kuzificha bedroom and woofers and this one, alafu tumngoje tuone the reaction akiingia. That's the reaction we want now. Yeah, so let's meet to the video. So guys, we I don't know venye itaenda, but we pray God kuishe poa. This one nayo ni kali. So guys, amenicall ako almost kufika na nikaweka kamera mbio mbio ndio tuone reaction yake itakuwa like what, what's up. Juu already nishaiweka bedroom na I don't think nitamuallow. I think nita play tu na yeye hapa kumwongelesha asiende bedroom ndio asizione. Juu akienda bedroom our prank ime fail. Na we don't want it to fail mazee. We lazima to work to make sure Team Brolin, can you pray for me there? Can you pray for me over there? Like tusishikwe. We just do this thing and successful as we want, as we are wishing, according to our will, si ndio? Lakini guys, mnajua siku moja ndakuja pigwa juu yenyu we. Sasa nitamwambiaje? Atareact aje? Mnajua venye atareact guys, mniambie juu we. Me I don't know. I don't know like what is going to happen here the next minute. Anyway, kwani iko nini? Acha tumngoje akuje, we do that thing. Hatutishi. Ama nawatisha guys, hatutishi, hatushtui huyo.
A few moments later.
Mtu sana anajifanya nini? Uko aje? Kwani? Upo? Kwani nani? Nini iko wapi? Bado? Eh? Kwani bado ni gani bro? Bado ni
Nikwambie.
nini inaendelea like? Woofer pia iko?
Sukae chini nikwambie.
Sasa uniambie shida ni gani?
Sasa sukae chini nikwambie.
Sungoje, umepeleka wapi TV nini?
Kaa chini. Sasa ndakwambiaje kama umesimama? Sukae chini ndo nikwambie what happened.
Si. Nini baya?
I'm sorry, babe.
You are sorry, kwani nini mbaya? Unajua si understand. Umepeleka vitu kwa Shylock kama nini? Kwani umeanza kunini? Kuuza vitu za nyumba?
Hapana.
Ni shida ni gani TV kwa?
Babe, like nilikuwa nimetoka nikaenda huko juu like kuangalia kitu naweza kula lunch kule juu. Kurudi nikapata mlango ni venye nilifunga ndio ilikuwa, but sasa nikapata door ya nini ya balcony iko open. I don't know why, na sikuona TV na ofa.
I just ku understand. Sikuelewi kabisa nini inaendelea like.
Ni imeibiwa, that's what I mean.
Kuwa serious, kuwa serious.
Juu nimeenda nikapata,
TV inaibiwaje kwa nyumba na ufa? Kwani ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini?
sina kwambia nilikuwa nimetoka kuangalia kitu naweza kula lunch huko nje.
Kwani ukitoka nje kununua lunch unaacha mlango ikiwa wazi?
Nakwambia nilikuwa nimefunga mlango ya balcony, mlango ya balcony ndo nilipata.
Tangu lini kwa hii ploti kumeanza kuwa na wizi? Hii apartment inaanza kuwa na wizi kutoka lini?
I don't know.
Babe, kuwa tu serious na unieleze kitu kimoja ambacho kinaenda straight. Sawa, imeharibika, umebeba, umepeleka kwa fundi.
One problem with you ni you don't listen, you just start shouting anyhow.
Sija shout, babe, TV basi na ufa ziko wapi? Si hii ni ya ufa hii.
Nimekwambia sasa si ndio nakwambia aje, nimepata zingine hakuna.
Wewe unanichezea tu hapa mchezo zako hapa.
Babe, si usikize, shida yako ni upende kusikiza, si ukae chini usikie.
Wewe
Unakuanga aje lakini?
unawacha kuniambia mambo, si usikize.
Mtu anatry kukuelezea kitu, wewe unatry kukimbia hapa na pale.
Sawa? Haya, please.
Unakuanga aje? Si ujasikiliza ndio tujue what next.
Nisikilize wakati naona TV haiko hapo hivyo, ufa haiko hapo hivyo.
Sasa ukikimbia kimbia hivi, ukikimbia kimbia hivi ndo tutapata ama ndo tutapata solution.
Kitu ambayo unanielezea hii nini? TV mpotea saa ngapi?
Time nilikucall na hukushika simu.
Ni sawa, TV mpotea saa ngapi babe?
Time nilikucall, I think nilikucall twice, haukushika simu. Simu and I don't know why. Na hii ndo nilikuwa nataka kukuambia. Instead unisikie like tujue what next, what we're going to do next. Wewe unataka tu kukimbia kimbia kwa nyumba hapa na pale. TV umeona hakuna hapa. Sasa ukikimbia kimbia kwa nyumba hapa na pale ndo tutaipata.
Umepigia umecaretaker najua.
Sasa nitaenda kutafutana na caretaker saa ngapi? Mimi akili yangu isha panic.
Akili yake isha panic umekaa hapo kwa hiyo kwa nyumba masaa kutoka saa ngapi? Saa hizi ni saa ngapi? 5. Kutoka saa 7 masaa umempigia saa 7 alafu unaniambia hujapigia caretaker.
Na si nilikuwa na bibi yake, of course angemwambia.
Meaning that basi najua like unajua kitu ambayo imefanyika, si ndio? Unajua penye umepeleka TV, si ndio?
Najua aje, najua aje.
TV inawezaje potea kwa nyumba huku funga mlango ukitoka, si ndio?
I'm telling you vizuri, mlango nilifunga.
Sawa, kama mlango ilifungwa, ni wapi imevunjwa?
Nimekuwa nakwambia mlango ya balcony ndo nilipata open and I don't know why ilikuwa open.
Ni wapi mlango imevunjwa? Sawa, swali yangu ni umeambia caretaker, unaniambia hapana. Sasa kama hujaambia caretaker kutoka saa 7 mpaka saa hizi 5, unaningoja ndio narudi ndio unaniambia kitu kama hiyo.
Nakwambia sasa upo, mbona unanishautia lakini?
Kwa group ya nini umeandika?
Si uangalie kwa group nimeandika.
Mbona sijaona? Si nimekuwa online, mbona sijaona kwa group kama nini? Wewe unajua penye umepeleka TV.
Sasa najua aje.
Kama hujaambia caretaker hata kwa group kama hujaandika kitu kama hiyo, mi mwenyewe umenipigia twice, hata kama sijashika nimekuwa busy. Nilikupigia mara ya pili, si ulikuwa busy, nikaachana na wewe nikajua maybe ulikuwa unataka tu kunisumbua.
That's how nilikuwa na struggle like venye naweza pata.
Kutoka saa 7 mpaka saa hizi saa 11. Kutoka saa 7 mpaka saa hizi saa 11, alafu unaniambia shit. Wewe unajua penye umepeleka TV na ufa.
Nakwambia shit aje.
Wewe niambie tu kweli babe, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Tusigombane. No, hizi ni vitu na ni pesa.
Yaani hivi ndio unaweza niambia time kitu imepotea kwa nyumba.
Ndio nakwambia, sikiza, hizo ni pesa, si usikize, hizo ni pesa na si eti tugombanie pesa. Wewe niambie tu babe, ni hivi, nimefanya hivi na hivi. Cause explanation ambazo unanipatia babe hazi add up, hazi add up kabisa. Ati sikiza.
Yaani wewe unawashwa tu hata huwezi kaa chini usikize ndio hata ufikirie ujue like ni kama iko hivi na hivi, what made this and this to be hivyo.
Wewe time yenye iliibiwa, sikiza. Wewe time yenye iliibiwa ulifikiria kama unaweza huyo time yote kutoka sasa mpaka saa hizi 5, hujaambia hata caretaker, nothing umeconfirm kwa nini?
Caretaker yuko, caretaker yuko,
Umenipigia yetu saa 7 twice.
nimekuwa na bibi ya caretaker.
Unajua unafanya vitu zingine za nini?
Sasa si unisikizangi, unakuanga aje like for real unakuanga aje? Kitu imepotea kwa nyumba wewe uko tu unajua, what is that?
Sasa basi suniache basi mimi niingie kwa room ni relax.
Unaingia kwa room ku relax juu ya nini? Sasa ukiingia kuko hivyo kwa room ndo utaipata.
Sasa kama ishapotea si ishapotea, sasa ni hivyo.
Ukiingia kwa room huko ndo utaipata.
Hata sasa sitaki, wacha mimi mwenyewe niingie kwa room nitulie. Kama TV inaweza potea from 1
Utulie, kwani huwezi kaa hapa hivi utulie? Kama huwezi kaa kwa hii kiti na kuwasha, si ukae pale basi utulie.
mpaka saa hizi 5, alafu unaniambia vitu ambazo ziada hapo. Hebu niache mimi ndio ni relax.
Nilikutafuta, nimekutafuta, nisikize.
Sikiza.
Kwanza hata inafaa uniambie nimekutafuta uko busy, sikukupata kwa simu.
Nilikuwa busy na kazi zangu.
Ulikuwa busy kufanya nini? Labda hata ni huko hivyo ulikuwa na mademu wengine uko busy, that's why hukushika simu yangu.
Ndio amekuja akaiba TV, si ndio?
Saa hizi unakuja kuniambia hapa hivi sijui nini.
Ndio ameacha mlango alafu nini ikakuja kanini?
Mbona unaniambia hivyo? Mimi nikupigie simu nikutafute kwa simu sikupate, alafu unakuja kuniambia hapa hivi.
Nilikupigia back, okay. Tuseme time yenye nimekupigia back kama uko line busy ndio ulikuwa unaongea na watu wamenichukua hapa TV.
Nilikuwa naongea na wewe, wewe nikuja hapa nikikuja mbona sasa unaenda?
Ona? Si niache niingie kwa room ni relax tu, achana zenye zimepotea zilikuwa zimepotea.
Una relax jia nini? Badala uko saizi una find a way yenye tunaenda unaniambia venye tunapata TV unaniambia ku relax.
Wewe babe, sikiza. Sitaki sijui korofishane sijui nini na nini. Hizi ni vitu utanunua na zinapotea, leo uko nazo kesho unakosa. Unaona? Si imekuwa hapa hivi tumekuwa tunakaa hapa sisi tu tukienjoy.
So una celebrate imepotea, si ndio?
Si tuna celebrate.
Ama wewe ndio umetuma watu wakuja wabebe ndio kuja uniambie hivyo?
Unajua unaanza kuniambia vitu za ujinga na sitaki kukasirika.
Wewe ndio ulitumana.
Sitaki kukasirika kwa sababu nikianza ku question nita question sana. So niache nende ni relax.
Venye unaongea ni kama ulitumana, ulikuwa kwanza shughuli zako first of all, ulikuwa shughuli zako na kupigia simu ushiki, I don't know, labda ulikuwa na mademu wako huko hivyo, that's why hukushika simu, nilikuwa nakusumbua.
Ona, usiniambie vitu za mademu.
Haya, ya tatu ndio hii unaniambia unataka una relax juu ya nini?
Usiniambie vitu za mademu. Sikiza.
Una relax juu ya nini?
Sikiza. Sikiza.
Are you the one ulitumana wakuja wachukue?
TV imepotea saa ngapi babe? To be tu tukue tu ona sha kunaongea vitu, kichwa inaanza kuniuma, imagine.
Are you the one ulikuja kuchukua?
Kichwa inaanza kuniuma babe, please. Ah.
Are you the one ulichukua?
Sasa wewe ndio umekuwa hapa hivi vitu zikipotea. Alafu tena unakuja tena ni kama unanigo.
The way you are behaving, it's as if you know. It's not a big deal. In fact, badala kuwa hata una find a way like tutakuwa tutafanya aje, zimeenda aje and all that. We akili yako inataka tu tuende uende bedroom uende utulizishe akili. Huko bedroom ukienda utatuliza akili uipate.
Ona, utageuka kuwa kwa hii nyumba TV sasa. Si umeacha imeibiwa. Si umeacha imeibiwa. So niache ni relax.
Nimeacha nimeibiwa wapi babe?
Si umeacha imeibiwa.
I'm trying kukuambia.
Wacha kuniambia, mbona una try kuniongelesha na rudeness na ukali?
I'm trying kukuongelesha.
Unaniongelesha ndio ifanyike nini?
Na try kukuambia like imepotea, like we find solution.
Imepotea. Aya.
Wewe unaniambia unaenda bedroom.
Imepotea saa ngapi? Saa 7.
What's that?
Si imepotea saa 7. Si imepotea saa 7. Saa hizi ni 5 ndio mimi najua nifanye nini, hata kama ni mtu ashaiba, sasa ashaiba ashafanya vitu zingine. So niache ni relax please. Ah,
Lakini babe, sasa mbona unakuwa hivyo? Sometimes una understand babe, najua. Ona, sikia babe. Babe.
niache.
Babe, usikie.
So acha tu nitulize tu akili yangu tu hata angalau tu kidogo. TV umeacha imeibiwa, zimeenda na ufa zimeenda. Mimi sasa nitafanya nini ingine? Nini ingine nitafanya? Unataka nifanye nini?
Sasa si imeenda, but I'm sorry. Babe.
Sawa, niache ni relax.
Nilikuwa nimeenda kuangalia food.
Sawa. Ni sawa, niache tu ni relax tu, yani kichwa yangu tirudi tu sawa, tirudi tu normal.
Sasa penye tunakosania ni story na kurelax. You are relaxing because of what?
Nikirelax nita find out kitu ya kufanya.
Why are you relaxing?
Unaona tu nikirelax tu saa hizi tu kulingana kitu venye nime na feel. Nikirelax nita find out kitu ya kunini ya kufanya. Please acha tu ni relax. Saa hizi siwezi jua kitu kingine inaweza fanya. Na by the way, hata plot iko na CCTV. Caretaker ataangalia. It's okay.
Sasa wakishaangalia kwa CCTV ndio watashika mwizi, ndio itamshika.
Vitu gani unaniambia shwari?
Juu vitu hata unaongea make sense, unasema story na CCTV. CCTV tutaleta hapo footage ya mtu aliingia akachukua. Who is that person? You don't know. Italeta mpaka place alienda. Itamleta. Ah. Sasa surely mimi I'm trying kukuongelesha na you are going.
Sikia. Sina kuja.
Mbona uko hivyo?
Hebu nakuja, hebu relax. Niache tu please.
Was this part of your deal ama your plans?
Nimekwambia niingie kwa room nitulie nijue kitu ambacho nitafanya, utaki.
Ilikuwa plan yako?
Wacha nende nione caretaker angalie footages. Wewe si nini kutoka saa 7 babe, saa hizi 5 ndio unakuja kuniambia. Sasa surely.
Wakati mimi nimekupigia simu, simu zangu hushiki.
Hebu angalia ilikuwa saa 7 na saa ngapi? Ulirudi hapa saa 7 na saa ngapi ukapata kama ni hizo haiko?
Sasa surely babe, ni akili ilikuwa hata iangalie saa hii ni saa 7 na ngapi for real.
Okay, ni sawa.
Lakini mbona uko hivyo? Sasa mbona una behave hivi?
Sasa ni hivi hivi, si niache tu nijue venye nafanya.
Lakini mbona una behave hivi? I'm trying kukuongelesha wewe tu, wewe kitu yako mguu sijui ndio inakuwasha, inataka tu kutoka.
Nakwambia wacha ni find kitu yenye nafanya.
Inataka tu kutembea.
Wacha nione caretaker nakuja.
Juu kitu nakwambia si ya maana.
Wacha basi niingie kwa room and relax babe please.
Kama na mbona hutaki niende nione caretaker?
Kama huwezi ingia kwa room relax, it's either utoke uende kwa caretaker.
Kwani hutaki niende nione caretaker, hutaki niende ni relax?
Mguu inakuwasha, mguu inakuwasha, mguu inakuwasha sana.
Kwani deal gani yako uko nayo? Baby, you are the one mwenye unajua penye TV iko.
I'm the one.
Hutaki niende nione caretaker, hutaki niende kwa room nitulie nijue kitu ambayo nakufanya sijui nini.
You are the one, you are the one unajua Joe, there is no way TV nakuja napata hakuna.
Wacha kuniongelesha ujinga alafu umenifanyia ujinga hapa.
Hakuna, sikiza, sikiza.
Ah.
Hakuna, huwezi niambia hivyo. Kuja hapa.
Baby, niache.
Huwezi niambia hivyo.
Niache.
Nakuja napata nini TV hakuna, in the next minute nakupigia simu huwezi shika simu. Alafu saizi unakuja kuniambia I'm the one.
Baby, unajua sasa hivi ina feel.
I'm trying kukuongelesha, unataka kutoka.
Nimewahi kuchapa. Nimewahi kupiga hata kofi wewe.
Sasa mbona unataka kunipiga kofi?
Mimi yani nimerelax, nimewahi kupiga hata kofi wewe.
Unataka kunipiga kofi? Unataka kunipiga kofi? Unataka kunipiga kofi?
Niache nitulie baby, unajua
Ni nini? Tena umeacha wakuja walete vitu zingine tena. Kishuali tu. Babe, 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 babe.
tu niache nitulie. Nini mbaya?
Kwani unataka kutulia hadi saa ngapi? Una plan kutulia hadi saa ngapi?
Niache nitulie.
Si I'm asking, una plan kutulia hadi saa ngapi na unaona TV imepotea?
Nimetaka kwenda kuona caretaker, umeniambia aje.
Sasa ukimwona ndiye atakupea TV ingine.
Acha niende basi kwa police station basi. Twende police station.
Acha sasa, si at least hiyo ni kitu ina make sense. Enda basi. Na unaona, unataka uende hata usemi tuende, unataka tu uende peke yako. Juu unajua vitu unafanya huko.
Si twende basi.
Simama enda, enda.
Baby, si niache kidogo tu.
So simama uende.
Niache kidogo.
Ah ah, hebu ishia, enda. Simama uende.
Sasa inabidi tuende na wewe ndio ulikuwa hapa hivi, wewe ndio unafaa uandikishe nini?
Sasa si umesema unaenda police station, wewe huoni kama mimi inafaa niende? Unaona tu ni wewe inafaa uende. Simama uende basi. Si usimame baba. Babe, babe ngoja.
Baby, wacha kulala mimi.
Hebu uone, uko aje?
Unajua kichwa inaniuma wewe.
Babe, babe, si usimame unisikie.
Kichwa inaniuma. Hebu ni relax sasa, kichwa inaniuma.
Simama tu unisikie, simama tu, simama tu please. Please tu simama. Babe, TV haijapotea.
Sasa unafanya nini?
Ni prank babe. Ni prank. Iko.
Ni sawa.
Siko. Sasa unakuwaje? Nisikize. Ona,
Ah, ni sawa. Si ni sawa.
ona.
Ni sawa babe.
Babe.
Ah, ni sawa, so relax basi, relax.
Babe iko. Babe sikia. Mbona uko hivyo?
Mimi sasa sina shida, sina shida.
Sasa si usikie ni prank.
Ah, hizi maprank zako ni za udu.
Babe, lakini si ulini prank juzi.
Hizi prank zako ni za udu.
Lakini si ulini prank juzi.
TV iko wapi?
Uko bedroom.
Ndio maana hutaki niende bedroom.
Sasa ulikuwa unataka uende uharibu prank yangu why? Nah, I wanted to get you. But umeshtuka, I'm sorry. I'm sorry, baby. I'm sorry. Sawa, babe.
Sawa.
I'm sorry. Enda ona TV yako iko huko ndani.
Ni sawa, acha nikuwe sawa tu.
But you're okay.
Mm.
We. Basi say hi kwa watu.
Vitu zingine za kustua tu roho. Ah, sisikie, acha, ni sawa tu.
Pole, ambia watu hi. Si waambie tu hi. Lakini babe, si mimi juzi uliniambia aje?
Hai.
Uliniambia mimi ni nani? Nani?
Ni sawa babe, wachana na hizo story. We.
Guys, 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 where this one now imeenda, I don't know, but where, let me not take stock too much, but Team Brolin, we got these people, we got them vibaya sana. So guys, make sure you will watch this video, like, share and comment, guys. I love you so much, guys. Wait for the next banger.